Injili kama alivyoandika Luka Mtakatifu, ile sura ya 17 mstari wa 20 mpaka 21. Kuna vitu nataka uvielewe vizuri. Anasema, sikiza kwa makini. Naye alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Kwa wakamfuata Yesu akamwambia, hebu tuambie, huo ufalme wa Mungu unaosema unakuja lini? Sikiliza jibu la Yesu. Anasema, akawajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Eh? Umesemaje? Ufalme wa Mungu uko wapi? Maana yake nini? Kwa kama kuna mtu anakaa hapa anasema nasubiri ufalme wa Mungu unapokuja, hakuna kitu kama hicho. Anasema ufalme wa Mungu tayari uko ndani yako. Maana yake nini? Naomba unisikize kwa makini. Ufalme wa Mungu ni tofauti na kurudi kwa Yesu. Yesu anarudi mara ya pili wakati wowote, ili tukakae kule mbinguni na nani? Na Baba. Huo sio ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu uko hapa leo ndani yako wewe. Ufalme wa Mungu uko tayari. Kwa usije ukawa na ndoto kama kuna ufalme mwingine unakuja. Ufalme wa Mungu umeshaingia ndani mwako. Sasa nisikize kwa makini. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika nini? Wana Mungu. Yesu alikuwa mbinguni, mimi na wewe hatukuwahi kufika huko. Biblia kitabu cha Yohana 3:16 anasema kwa jinsi Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima. Kwa hiyo unapomwamini Yesu unatolewa katika ufalme wa giza, unabebwa na malaika wanakuingiza kwenye ufalme wa Mungu. Lakini sio kwamba unakufa. Sio kwamba unahama. Ni wewe yule yule, lakini jana ulipokuwa una Yesu ulikuwa katika ufalme wa Shetani, ukapata nuru ya Yesu ukaletwa katika ufalme wa Mungu. Ndicho kilichotokea. Shetani hafurahii, ndio maana nakuletea mapambano. Ndio maana nimeongea na wewe somo la kwanza la asubuhi kuhusu ndoto, kwamba mara nyingi mapambano mengi ya shetani utaona kwenye ndoto, kwa sababu ndoto ni mlango wa ulimwengu wa roho. Lakini kuna wengine wamepata neema, wanaona maono. Unaweza kuwa umekaa unatembea, unaona picha ya ndugu yako fulani inapita, au mtoto wako au mama yako, pap, analia. Unaangalia, mbona sioni, mbona nimekaa? Mpendwa katika Bwana, hayo ni maono. Ukiona kitu kama hicho, picha ambayo inapita ghafla, Baba, kwa jina la Yesu ninaomba ulinzi. Baba, kwa jina la Yesu natengua mishale. Unaweza kuwa umekaa unatembea, wala wote ndoto, unaona ghafla wewe ambaye yuko mwingine kama wewe anateseka. Mungu anakupa maono ya kitu cha msingi kwenye maisha yako. Unapiga magoti, unakuta picha za ajali. Sio kama unaota ndoto, inaitwa maono. Usije ukadharau, chukua tu pesa. Unaweza kuwa umekaa unapika ugali nyumbani, ghafla unaona picha kama za mtoto wako anapita pa pa, acha ugali, kapige magoti kwanza, kamwombe. Ninaongea juu ya ufalme wa Mungu tayari uko ndani yako. Wakazani kwamba kuna siku tutaona kitu fulani kinaitwa ufalme wa Mungu. Unapompokea Yesu, kitabu cha Yohana 1:12 anasema wote waliompokea Akawapa uwezo kufanyika, na hao ndio waliaminio jina lake. Unaposema unamhubiria mtu habari za Yesu, unamtoa kwenye ufalme wa giza, unampeleka katika ufalme wa nani? Wa Mungu. Sio unausubiri ufalme wa Mungu. Huo ufalme upo hapa tayari. Ili kanisa limejengwa hapa, limejengwa kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Watu wote waliokoka wako katika ufalme wa Mungu. Kwa Yesu akaacha enzi mbinguni, akatumwa na Baba kutuchukua sisi. Unaposema Yesu, umekaa hapa kwenye dhambi, maisha ya kawaida upo. Unaposema nakubali kumpokea Yesu, Yesu nakuamini wewe ni Bwana Mwokozi wangu, unaingia kwenye ufalme wa Mungu. Sikiliza kwa makini kinachotokea. Wewe hapo ulipo usijidharau. Unalindwa na malaika. Ghafla unapoingia tu kwenye ufalme wa Mungu, malaika wanakuzunguka. Hakuna magonjwa yanaweza kukugusa. Hakuna mchawi hajazaliwa bado ambaye anaweza kukugusa. Kwa sababu unapoingia kwenye ufalme wa Mungu ni ufalme mwingine. Mimi nikilala kitandani usiku siwezi kukosa usingizi. Haiwezekani. Mimi mtoto wa mfalme. Nikimwaza baba yangu tu, dakika mbili nimelala. Siwezi kuugua. Kwenye ufalme wetu si hakuna kuugua. Siwezi kuumwa, natoka wapi kuumwa? Siwezi. Kwenye ufalme wetu sisi hakuna kuumwa. Ni ufalme wa mbinguni. Maana yake nini? Biblia inasema kwamba ukimpokea Yesu anakuja ndani yako. Kitabu cha Ufunuo anasema nabisha hodi, nataka niingie ndani mwako. Anasema nikiingia ndani mwako nitakaa na wewe, nitakula na wewe, nitacheza na wewe, nitalala, nakaa ndani yako.